Kidogo vizuri.
Haleluya, watu wa Mungu. Naomba wale tuliokaa kule kwenye viti, watakatifu wa Bwana, tupungiane hewani namna hii. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Awali ya yote, ninapenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake na uaminifu wake. Ameweza kuwa mwema katikati yetu. Zaidi sana kwa kunipa kibali kwa mwaka huu tena kuweza kukanyaga tena kwenye madhabahu hii njema takatifu ya Living Water International Churches. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana, lakini pia kipekee ninashukuru uongozi wa kanisa ambao umeongozwa na baba yetu askofu na mwangalizi mkuu wa makanisa ya Living Water, lakini zaidi sana pamoja na uongozi wa wakina mama. Mungu awabariki sana kwa kuweza kuniamini. Baba, nashukuru sana, asante sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Hilda Mbuluma. Wengi mlikuwa mnasikia kwenye tangazo Hilda Chali, Hilda Chali, Chali ni jina nililotoka nalo kwetu, lakini mimi nimeolewa. Mimi ni mke wa mwanaume mmoja anaitwa Mbuluma, yuko pale Dar es Salaam. Tunachunga kanisa la Bwana Calvary Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu ametubariki, tuko na watoto wetu watano wazuri, tunawapenda mno.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Lakini sikuweza kuja peke yangu, nilikuja na rafiki yangu mpendwa ambaye alipenda na ilimpendeza Bwana aweze kunisindikiza kuja mahali hapa kwenye semina hii. Naomba kwa dakika moja tu asogee aseme majina yake. Dakika moja tu.
Amina. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama ni jeshi kubwa. Wamama oye! Nyie msiseme, nyie msiseme, nyie mmevaa bluu. Wamama mliokaa huko, Bwana Yesu asifiwe. Kwani nyie si ni wa kanisa hili? Hebu nyanyukeni basi wamama wote na mabinti mlioko huko chini. Nyanyukeni, simameni. Haya, naomba mje muungane na wamama wenzenu, manake nyie sio wanaume. Mabinti wote naomba msimame. Njooni huku mbele muungane na wamama. Amina. Kwa majina mimi naitwa Mrs. Luambo. Mimi ninasali kanisa la Calvary Assemblies of God kwa Bishop Maboya, niko na Mama Maboya pale Dar es Salaam Ubungo Mufti. Tunamtumikia Mungu pale. Mimi ni mwenyekiti wa kina mama wa jimbo la Dar es Salaam kwa upande wa kanisa letu la Calvary Assemblies. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili la Living Water. Unajua sisi tumeokoka, hatubagui kwamba hii ni dini fulani na hii ni dini fulani. Na mimi nimejisikia raha kwa sababu unajua mimi na huyu huwa tunaitwa pacha. Alafu huyu hapa ni mwenyekiti wangu wa kanda. Alafu pia sio tu mwenyekiti wa kanda. Yaani mimi na yeye tunaitwa namba 2, namba 11. Yaani tunafanya kazi, yaani linaitwa jeshi la watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa mnapotuona hapa, yaani tuko kazini. Wamama oye! Tuko kazini na tunafanya kazi kwa kushirikiana na kwa kufanya kazi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichokuwa ninaasa tu wamama mlioko katika kanisa hili na mabinti, naomba mshirikiane na akina mama wenzenu mlioko nao hapa kanisani. Alafu pia mshirikiane na mwenyekiti wenu. Mnaposikia kuna jambo la kina mama limetokea katika kanisa hili, yani msiache kuwepo katikati ya umoja wa kina mama. Ninyi ndio mnaolisimamisha kanisa na ninyi ndio mtakaoliua kanisa. Sasa tunaomba msio sehemu ya upande wa pili, muwe sehemu hii ya upande wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata bishop atafurahi sana, yani bishop atafurahi sana mnapokuwa na ule umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnapokuwa na ule umoja, tunaomba msiwaache.
Amen.
Baba, mimi nakushukuru sana, nilikuwa sikujui, Pia kukuona.
Amen.
Yaani mna bishop mzuri kama bishop wetu Maboya.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi kama alivyozungumza pacha wangu, sisi tunamtumikia Bwana pale mji wa Dar es Salaam na miji mingine mingi. Mimi kama alivyosema ni kiongozi wa kanda wa idara ya wanawake kwenye makanisa yetu ya Calvary. Kwa hiyo ninampenda Mungu, sio tu kiongozi wa wanawake, lakini pia ni Mungu ameniita. Mimi ni mchungaji, ninachunga kanisa pamoja na mume wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Naomba sasa nizungumze neno moja. Nizungumze neno moja kutoka katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 22 na ule mstari wa 30. Kwa haraka sana, baba askofu, tafadhali naomba tu kibali chako.
Amen.
Amen. Asante. Mstari wa 30, Ezekiel 22, neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anatafuta mtu mmoja. Nataka niseme hivi, kama tulivyolisikia neno hili, Mungu anatafuta mtu mmoja atakayeweza kusimama mahali palipobomoka, ili kwamba Mungu asije akaiharibu nchi. Wana wa Mungu, kanisa, nataka niwaase ya kwamba nataka tutambue tunaishi katika majira ambayo nchi na dunia
Vizuri, mwenyekiti labda naye anataka kusema neno moja mawili.
Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii. Namshukuru Baba Askofu kwa ajili ya kutuombea na kutusapoti pia. Baba, asante. Nawashukuru wamama ambao tumeweza kujumuika pamoja kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kongamano hili. Mungu awabariki sana. Mahali mlipotoa, Mungu awarudishie. Mungu awabariki wamama, tuendelee kushikamana. Na wamama mnaokaa nyuma kwa kudhani kundi hili ni kundi ambalo halifai, mnapoteza muda. Njooni tushikamane, tufanye kazi ya Mungu. Wewe mama unayekaa nyuma unahitaji kuja kujumuika na wenzako ili tujenge mwili wa Kristo. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kusema, nashindwa nianzie wapi niishie wapi, ila niliyoyazungumza. Mungu awabariki kupita kiasi.
Amen, amen. Amen. Vizuri sana, sadaka yenu mnaweza kuweka hapo akina mama sasa, huku mkirudi. Mungu awabariki sana.